We want to remind President Ruto that it is not the Kikuyus who want him out of office.
Hujambo na karibu pale popote ulipo, natumai ubuheri wa afya. Mtazamaji wangu, leo nataka nikupeleke moja kwa moja hadi kwa the former deputy president of the Republic of Kenya anayejulikana kama nani? Rigathi Gachagua. Unaona mtazamaji wangu, na kabla sijakupeleka kwa huyu anajulikana kama the former deputy president of the Republic of Kenya, kama hujalike video ensure that umelike, na kama ni mara yako kwanza kupata video ensure that umesubscribe na utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Mtazamaji wangu, usikuwa uko pale na unateseka na Okoa Jahazi. Buy data bundles hata ukiwa na Okoa, which is fast, secure and honest. Unaona mtazamaji wangu, buy more than, kuna hii ambayo inajulikana kama buy more than once per day, kuna buy only once per day, kuna monthly packages. Unaona mtazamaji wangu, unayotazama pale kwa screen yako, kuna hii ambayo inajulikana kama buy more than once per day ambayo unaiona ina display pale kwa screen yako. Kuna hii ambayo inajulikana kama buy one only once per day. Kuna hii ambayo inaitwa buy only once per day ambayo unaiona inacheza pale kwa screen yako. Unaona mtazamaji wangu, yani kama kwa mfano kuna hii ambayo inajulikana kama 1 GB, unaweza kuwa uko na pesa pale kwa M-Pesa na unataka kubuy bundles ili ukaweze kutazama Hezbon TV. Unaona mtazamaji wangu, ukaweze kutazama Hezbon TV updates. Unaona mtazamaji wangu, enda tu pale kwenye lipa na M-Pesa pay bill number, kuna unaweka 4149537. For account number utaweka KLO, then mbele yake unaweka your phone number. Nimesema kwamba unaenda lipa na M-Pesa pay bill number, weka 4149537. Unaona tazama yangu 4149537, na unaweza kupata data deal pay bill. Unaona tazama yangu, account number weka KLO, then unaweka mbele nambari yako ya simu ikuwe kama account number yako ili ukaweze kupata data. Unaona tazamaji wangu, for example kama hii namba ambayo inaweza kucheza kwa screen yako ni KLO then 0740836138, yani KLO 0740836138, na utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Na in case of delay, piga simu yako kwa 0740836138. Unaona mtazamaji wangu, nimesema kwamba in case of delay piga simu kwa 0740836138 na utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Mtazamaji wangu, na kumbuka kama huja like video ensure that ume like, na kama ni mara yako kwanza kupata hii video ensure that umesubscribe hapo chini na utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Mtazamaji wangu, hebu tazama hii video then uniambie pale kwenye comment section unanitazama kutoka maeneo gani, unanitazama kutoka county gani, na utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Hebu tazama.
In Kirinyaga, they are targeting Senator Murango. We want to remind President Ruto that it is not the Kikuyus who want him out of office. It is the entire people of Kenya. Kenyans are suffering equally across the country. That is why Kenyans have said, if you, Mr. William Ruto, believe that it is the Kikuyus who want you out, then all Kenyans are Kikuyus. I want to thank the people of Kenya for standing out against this tribal profiling of the Kikuyu. The people of Kenya yesterday did wonderful by saying that the Kikuyus should not be profiled. This morning, I've seen Ruto quivering and wailing in uncontrollable anger. Mr. Ruto, excessive anger is not a solution. I want, with a lot of humility, to advise you to stop being angry. That will not help. You need to know what you need to do because you have not been listening to the people of Kenya. The people of Kenya are more angry than you are. They are angry because you have overtaxed them. There is wanton corruption. There is abductions and extrajudicial killings. There is ethnic profiling and other ills that bedevil your administration. If you want to be calm, please abolish the housing levy.